Mimi najua shida yetu ni kazi, si ndio? Contractor umemuona pale, na rais amesema miezi 2 kazi itakuwa imeisha, si ndio? Lakini contractor tunamuomba tafadhali, first priority kwa zile kazi ni vijana wa wapi? Ni vijana wa wapi? Number 2, sisi tuna jukumu kama vijana, na jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunasoma kwa waliokuja mbele yetu. Mimi nashukuru rais kwa sababu ya mentorship. Nashukuru sana kwa sababu sisi hapa tukifanya mambo ya miradi, vijana wenzetu kwanza wanapata kazi. Tunaenda zile shule rais ameanzisha za TVET, niko sure ziko kila constituency. Si ziko hapa? Vijana wetu mama, nikiangalia hapa naona baba zangu, naona mama zangu, naona vijana wenzangu, na naona ambao ni wadogo kuniliko. Shule kwa hivi vidole hatutoshani, si ndio? Kila mtu ana mibara yake ya shuleni. Lakini haijalishi, kwa sababu serikali imeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba tuko na shule za TVETs. Tafadhali nawaomba tuende pale. Mimi leo ni engineer, si ndio? President ni rais, si ndio? Mwingine hapa ni governor. Lakini ile gari ikiharibika itahitaji mechanic, si ndio? Ile gari iko na dereva, si ndio? Katika kazi zetu kuna wanabiashara. Hizo zote zinasomwa katika zile shule zetu za TVETs pamoja na universities. Wazazi, tupeleke watoto wetu shuleni. Asanti sana. Mimi nitahakikisha miezi 2 kazi imefanyika. Nashukuru sana rais.